Naam, waligani Feti wa Feti Media, it's another beautiful time. Tunakutana hapa Feti Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Ndugu yangu, mdau wa Feti Media ambaye umekuwa na Feti Media toka inaanza mpaka alipofika, ninakushukuru sana sana sana. Lakini leo kukusisitiza tu kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe na kutani on notification, nikwambie kuna vitu vingi sana unavikosa kutoka kwetu. So hakikisha umeenda moja kwa moja kusubscribe pale na kuturn on notification, kujihakikishia unakuwa katika watu ambao wanaendelea kuzipata habari zetu tofauti tofauti huku Feti Media. As you know, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine vingi. Vitu vingine extra tunakuleteni hapa Feti Media. So kaa karibu na sisi bila kuchoka, bila kubanduka wala kupepesuka. Kwa sababu mambo yajayo kiukweli yanafurahisha na yatakufurahisha na yatakufanya usijute why umekutana na sisi Feti Media, usijute kwa nini uko na sisi Feti Media until now. We love you so much. Wacha tuende moja kwa moja kwenye big news ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo inayohusu ndoa iliyofungwa kisirisiri. Si ndoa nyingine hapa ninayozungumzia, ndoa ambayo ilifungwa kisirisiri ikaja kutikisa Watanzania, lakini mwisho wa siku design kama upepo huo kidogo watu hawakuzingatia kwa ukubwa sana. Baada ya ndugu Diamond Platnumz kutangaza rasmi kwamba yeye na Zuchu ni mtu na mume. Ni mtu na mume wake au ni mtu na mke wake, which means kwamba wamefunga ndoa na picha zikaonekana, hakuwepo mama wala nani, walikuwa wao kama wao na watu wengine na she, ndoa ikafungwa pale. Mengi yalizungumzwa na ndugu wengi walibuka walizungumza, lakini watu wengi walikuwa wanatamani kusikia pia katika upande fulani ya watu ambao wako karibu na familia hiyo ya Diamond Platnumz au wako karibu pia na familia ya Zuchu, na watu hao si mwingine bali ni ndugu yetu aliyewahi kuwa shemeji yetu kwa Diamond Platnumz. Namzungumzia Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amezungumza mengi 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 sana ambayo hatukutarajia kama mtu kama yeye angeweza kuzungumzia swala kama hilo au kuzungumzia ndoa ambayo imefanyika. Actually, Zari the Boss Lady ni mke wa mtu sasa na waliolewa na ndoa ambayo ilikuwa iko wazi, kila mtu aliona. Lakini inapokuja kwenye swala la Zari Diamond Platnumz, design kama watu huwa hawaamini kama hawa watu wako karibu kutokana ni watu ambao wamezaa pamoja, yani ni daddy, wanakwambia baby mama na hivyo, yani kwamba ni watu ambao wako karibu, watoto ndio wanaunganisha. Wengi wamekuwa wakifikiri kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea behind, licha kwamba Zari kuwa na mpenzi wake na Mondi kuwa na mpenzi wake, lakini hawa wawili wakikutana sehemu basi kunakuwa na vitu ambavyo wanakumbushia, which is not true kwa upande wa ndugu yetu Zari Boss. Amezungumza hivyo kwamba kwanza kabisa alianza kumpongeza Zuchu kwamba ni mwanamke mvumilivu na ni mwanamke ambaye anadeserve kuwa hapo na Nasib, kama siku zote ambazo wamezoea kumuita na Nasib, sio Diamond Platnumz. Lakini vile vile amempa pongezi Diamond Platnumz pia naye kwa sababu amemshauri kwamba hataki kumuona binti yao ambaye Tiffah akaja kupitia situation ambayo Diamond amekuwa akiwapitisha wanawake mbalimbali. Akazungumzia yeye kipindi hicho Tanasha Donna, nani amekuwa ni mama ambaye hakutaka kumshauri baba mtu kwamba tulia kwenye ndoa yako ili mradi zile laana mikosi isimkute mwanetu Tiffah, kwamba yeye naye ni binti. Wote Tiffah akaja kupata mwanaume ambaye anafanya vitu kama hivyo wakuja kumchezea tu. Amekuwa ni mtu wa ushauri mzuri kwa Diamond Platnumz, lakini vile vile amempongeza Zuchu na kumpa ushauri kwamba azidi kupambania ndoa yake, kuvumilia, mambo ni mengi, na amezungumza kusisitiza kwamba Diamond Platnumz as always ni Diamond Platnumz tu. Kwa hiyo hakikisha kwamba if wa decide kufunga ndoa, basi wahakikishe kwamba wanaishi kwa amani na furaha na upendo katika ndoa yao hiyo. Vivyo hivyo pia ndugu yetu Nandy the African Princess na yeye akasema hapana jamani, ili swala hili likanipita mimi, wacha na mimi nizungumze mawili matatu kuhusiana na hii ndoa ambayo imetikisa nchi kwa muda mchache. Lakini ikizungumzia kwenye upande wa music ni industry yao moja, Diamond ni msanii, Zuchu ni msanii, pia Nandy ni msanii, wote ni wasanii wa Bongo Flava. Na when it's come about Zuchu na Nandy kulikuwa na utofauti hapo nyuma, watu ambao walikuwa wakielewa kwamba Nandy na Zuchu hawapatani, lakini mwisho wa siku waje kuprove wrong kwamba they are fine, they are okay, kwamba hawana shida yoyote wala magomvi yoyote yanayotokea, ni masuala tu ya kibiashara ambayo mashabiki wa mashabiki wao ndio huwa wanakuwa wanawapambanisha miziki yao katika level fulani ambazo zinakuwa zinahusisha wao wawili. So katika mshindi siku zote huwa anatakikana apatikane mmoja tu. Sasa unakuta katika category mbalimbali za tuzo ambazo wamekuwa wakinyang'anyia, wakigombania, basi na kuaga lazima mmoja apate, mmoja akose. So the African Princess naye kuwa nyuma Kwenye upande wa kugusia gusia swala hilo la harusi ambayo ilikuwa imepita ndugu yetu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, alizungumza baada ya kuuliza swali la mwandishi wa habari, unamshauri nini bibie Zuhura Omar Kopa dhidi ya ndoa hiyo ambayo imefanyika, na akaulizwa pia ulipewa taarifa before kwamba ndoa itafungwa, naye akazungumza nope, ilikuwa kama ilivyokuwa tulivyoona mtandaoni. Lakini vile vile akamwambia hawezi kumshauri Zuchu katika mitandao ya kijamii sababu kuna vitu vingi wanavizungumza apart from mitandao ya kijamii, kwamba ni watu ambao wako karibu sana zaidi ya watu ambao wanakuwa wanaona huko mtandaoni. Kwa wao ukaribu wao pia sio wa kuspeak public kwenye public ya watu kuhusiana na kitu cha mtu fulani, wanakuwa wanafatana DMs, wanazungumza, ushauri wanapeana, kurekebishana wanarekebishana, ili mradi tu wapate kunyoka bila shida yoyote. So amezungumza kwa upande wake yeye kwamba wanazungumza vitu vingi na Zuchu, lakini ni vitu ambavyo like secret, kwamba aweze aka announce au speak out for everybody to know what's going on between them. Kwa hiyo bibi Faustina Mfinanga amezungumza hivyo, lakini wengi zaidi wamebaki na Zari the Boss Lady. Why azungumze kwamba Diamond as Nasibu always yuko vile vile? Je, anamtisha Zuchu kwamba awe makini kwamba Diamond kubadilika ni ngumu sana despite ya kufunga ndoa hiyo, na ndoa ambayo pia hakutaka iwe kubwa, ndoa ambayo alifanya hakutaka yani everybody to know what's going on, pengine kuepuka macho ya usda wa watu au kuepuka tu zile like kiki au vitu gani gani, kwa they decide kwamba wafanye after happening, people they will see after happening, lakini sio hata akijatokea kitu basi waanze ku announce kila mtu ajue itafungua saa ngapi msikiti fulani. So kuepuka hayo they decide kufanya or to keep it secret mpaka walikoamua wenyewe kujiridhisha, sasa we are mume ni mke, wacha tu post, mambo mengine yazidi kuendelea. Ni jambo ambalo litikisa sana, lakini kwa kipindi hiki hapa design kama upepo huo umezimwa na vijana wa no reforms no election. As you know, Tanzania tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwishoni mwa mwaka huu mwezi Oktoba unatarajiwa kufanyika. So kumekuwa na kelele au kumekuwa na mtazamo wa watu mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mkuu kwamba inabidi ufanyiwe marekebisho kwanza, basi ndo uchaguzi ufanyike, lakini nje ya hapo hakuna uchaguzi, hakuna, wanakuambia hakuna uchaguzi pasipo reforms, yani hakuna uchaguzi pasipo kufanya marekebisho ya katiba na vitu vingine kama hivyo hapo. So pia tunahakikisha pia mdau wa masuala ya siasa utaendelea kujipatia habari zako moto moto kutoka hapa kwetu Fetty Media. Cha msingi ni kumbushavyo ni vile vile tu kusubscribe kama hujasubscribe, kuturn on notification kama hujaturn on notification, kujihakikishia kwamba you are among of those people ambao wanapata mahabari moto kutoka kwa Fetty Media. Tunakupenda sana, mpaka wakati mwingine, bye.